Katika ile mikataba ambayo tumesaini sisi pamoja na kampuni ya EACOP, kuna mambo mengi ni ya kiutawala, mambo ya kiutawala ambayo yanatekelezeka kwa kuwashirikisha watawala. Kwa hiyo kwanza ni muhimu sana kwanza hawa wakuu wa mikoa wakajua kwamba kwenye ile mikataba kuna vitu gani ambavyo wao kama mamlaka katika maeneo yao wanatakiwa kuvitekeleza. Kuna mambo kwa mfano ya kuisaidia kampuni ya EACOP kuweza kutekeleza majukumu yao. Kwa mfano wanapotaka kutafuta labda michanga, mawe, sasa hizo mamlaka lazima zitoe vibali.
Kwa maana hasa ya mradi, nadhani mawasilisho ya kwanza yalikuwa ni muhimu kwamba kuelewa jambo lenyewe ni nini hasa, na lilifikiwaje, na mkataba ukoje, ushiriki wetu kama nchi ukoje, chimbuko lake nini. Na kwa hiyo naamini siku ya leo wasilisho hilo limefanyika la kutoa uelewa wa mpana kabisa wa mradi huu. Sasa mimi siku ambayo naisubiri kwa hamu ni kesho, kwa sababu ndio siku hasa ya fursa. Leo ni uelewa wa jumla, na kama kutakuwa na mjadala kuhusu uelewa bado tunaweza tukauchanganya katika kujadiliana kuhusu fursa vile vile. Sasa kesho ndio tutajadili sasa nini katika mahala tulipo, nafasi tulizonazo, huko tuliko, tufanye ili tunufaike. Sasa kwa wakuu wa mikoa na viongozi wengineo kwenye mikoa, sisi tunaamini tuna nafasi mbili katika mradi huu. Nafasi ya kwanza ni ya ulinzi na usalama. Wakuu wa mikoa ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za mikoa, marasi ndio makatibu. Moja ya sababu ili bomba limepita nchini kwetu na sio kwingineko ni sababu ya usalama na uhakika wa usalama. Na uhakika wa usalama huo utaendelea kuwepo kama kule kunakopita bomba wanaosimamia usalama huo wanauelewa kuhusu jambo hili na yanayohitajika kufanywa ili wale walioamua lipitie kwetu kwa sababu hizo, basi mpaka mwisho wawe na imani kwamba walifanya uamuzi sahihi kwa bomba hili kupita Tanzania. Kwa hiyo nafasi ya wakuu wa mikoa ni kubwa sana kwenye hilo eneo na kamati zao za ulinzi na usalama, kwa sababu ya mabomba hizi infrastructure kubwa zinazopita nchi kwa nchi hasa za nishati ni miundombinu ya kimkakati, ni mikubwa sana, inahusisha mapesa mengi, inahusisha nchi nyingi. Sio jambo dogo kuamuliwa lipite kwenye nchi yenu.
Sasa hii ni miradi yote ambayo ni miradi ya kimkakati ya mkoa wa Tanga, lakini inakwenda kwenye kanda yetu yote, tukiassume kwamba miradi hii pia inafungua uwezo wa kupeleka mizigo mpaka Rwanda, Burundi na Eastern Congo, ambayo sisi wote hapa kwenye mikoa hii 8 tunafaidika na miradi hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba nitamke tu kwamba nimefurahi sana leo, nimehemewa kupata ugeni wa wakuu wa mikoa wenzangu na kushukuru naibu waziri, umekuja. Najua naibu waziri alikuwa tumeongea naye jana na asubuhi ya leo amepata dharura kidogo, lakini miradi upo, sisi hatuna ugomvi.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima, Dar es Salaam, Fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.